Sema hata MOBETO alipendwa na MAMA DANGOTE, sio kweli bwana. MOBETO hajawahi kupendwa na MAMA DANGOTE bwana. Ile tu MAMA DANGOTE wanawake wote wa Diamond ampiga nao picha ikiwa ni Zari. Sema yule mama naye. Unajua kipindi Zari yuko na Diamond, MAMA DANGOTE alikuwa karibu na Hamisa. Mmenikumbusha mbali. Wewe walipiga mpaka picha na wakashona vijora sare. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba na Alia bado tu picha na vijora sare. ZUCHU umeingia kwenye familia ngumu sana mamangu. Vumilia kwa yote. ZUCHU anakuwaga na kinyongo tena. ZUCHU anakuwaga na kinyongo, ZUCHU anakuwaga na yani alikuwaga anaweuka Diamond akisikia amechepuka. Ila kwa sasa hivi amenoki. Sasa hivi amekutana na kiboko. Yani amekutana na kiboko. Yeye mwenyewe amesarenda, alikuwa anataka kuondoka jamani. Kabla hajajifungua, si mnakumbuka alikuwa ameshaanza ukichaa. Watu wakasema ukichaa cha mimba, alikuwa anataka kuondoka. Ah, Recho hapana bwana, usifike huko. Tusimkosee mama watu. Yaani damu nayo I say, damu inafanya tusema damu tu labda zinakuwa hazipatani. Ila tu nakumbuka nyuma MAMA DANGOTE alikuwa na ukaribu na Hamisa MOBETO kipindi yuko na Zari. Kwenye birthday Zari kakaa hivi anashangaa. Hamisa ndo kashika nani ya keki. Juzi tunaambiwa Alia ndo mwenyekiti wa shughuli ya birthday ya MAMA DANGOTE. Mambo yenyewe anajua, tukiongea tunaonekana sisi lakini mambo yapo. Sisi ni wachambuzi, tunaona. Mambo yapo, tunajionea. ZUCHU ana rafiki mzuri yule Shamira. Ila fanya yote ile upate mama mkwe anakupenda. Sema mimi siwezi kuvumilia anavyovumilia ZUCHU guys. Sijui na nyie watesi mnaweza. Mimi ningeshaondoka hata nika mtoto wangu tukanywe uji wa chumvi, tukanywe chai kavu. Lakini ningeondoka pale. Yaani mimi ningeondoka. Ash, ile ni mbaya sana. Unakaa sehemu unajua tena ZUCHU tumlaumu kwa sababu hatakiwi kulalamika, kwa sababu kuna kulaumu kabla hujaingia wewe. Ulikuwa umeyaona ya Hamisa na kina Zari huko nyuma. Sasa hivi unajifanya unachizika kwamba unaumia sana, wakati mwanzo kabisa walishaonyesha red flag kwenye familia zingine, wakati we haupo umekaa nje. Yes, kitu ambacho kingine kinachonishangaza ni ZUCHU kuolewa alafu Diamond na ZUCHU hawaishi sehemu moja. Yaani kwa wale ambao mna mama mnatunza vitu vyenu taratibu, hizi hapa hazipozeshi kabisa. Unaweka kitu chako na kinakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupooza. Haya, nimepost hizi hapa zinaitwa diffuser au humidifier. Zipo dukani. Wa Mama Hamisa, Mama MOBETO. Watesi. Wadansa wa ZUCHU jamani, kwa nani anafanya tena? Dansa sasa hivi kaachwa, mume yuko busy na mama mzazi. Mume yuko busy na mzazi aliyemzalia Princess. Diamond anapenda sana watoto wa kike. Hizi chupa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hii inakuwa na vikombe vitatu ni shilingi 10,000 na kuna hizi hazina vikombe shilingi 9,000. Hizi chupa hazipozi guys, na ushuhuda nazo 9,000 hizi. Nina ushuhuda nazo kabisa, mwenyewe nazitumia, ndio maana najiamini kukwambia hazipohozi. Zikipoza njoo hapa Mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora. Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye anajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akiwa anapiga story, Leti store Mtesi, msaada wa portable blender nilitu. Nikastop kwa mwezi nao hai. Leti store njoo WhatsApp nishutie video nione.
Ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia, Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua, nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi asubuhi saa 2 kanipigia simu video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka inamwagika, anasema anafurahia. Nikamwambia sasa, mbona sasa ulikuwa unanisumbua unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack kile. Unaona? Ipi sijamwongelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko, huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anauza, mimi nauza 55,000. Ni kiboko. Zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako. Vinakuwa kwenye mpangilio mzuri, hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko, fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale. Ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja, hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika namba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze. Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw wale ambao hamjaweka tiles. Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi.